Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatamani kupata taarifa fupi kuhusiana na watu wanaosimikwa leo. Ni idadi ya majimbo mangapi, lakini pia na kwa idadi gani?
Kwanza tunawakaribisha kwenye jimbo la Mashariki Kusini, na hili ni kanisa la TAG Mbagala. Siku ya leo Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali atakuwepo hapa kwa ajili ya kuwasimika watumishi watano viongozi, na pia atakuwa anazindua kamati za majimbo sita zile ambazo tulifanya uchaguzi. Baada ya uchaguzi kamati zingine zilipita, hakukuwa na mabadiliko, lakini zinazinduliwa rasmi leo na Baba Askofu Mkuu. Wanaosimikwa ni watumishi viongozi watano. Kuna jimbo la Mashariki Kaskazini, kule kuna makamu askofu na mtunza hazina watasimikwa hapa. Alafu kuna jimbo la Mashariki Kusini, jimbo hili ambalo tupo. Kuna katibu wa jimbo na mtunza hazina watasimikwa, na pia jimbo la Mashariki Kati Kusini kuna makamu askofu kule naye atasimikwa siku ya leo. Kwa hiyo watumishi viongozi hao watano watakuwa wanasimikwa na Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali siku ya leo. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya hayo matukio makubwa mawili: kusimika viongozi na kuzindua kamati za majimbo. Yeah.
Na pengine wale au majimbo mengine yameachwa kwa ajili ya kipindi kingine au ni
Kwa sababu ya wingi wa majimbo na Baba Askofu ndio anayefanya jukumu hilo, yanafanyika kikanda. Kwa hiyo kanda zingine zimeshafanya na zingine zinaendelea.
kamati hizi haswa kazi yake ni nini?
Kamati hizi ni zinasimamia na kuongoza majimbo ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kuongoza majimbo. Yeah.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Naitwa Mchungaji Victor Tawete, ni askofu wa jimbo hili la Mashariki Kusini.
Asante sana.
Asante. Asante. Karibuni sana jimbo la Mashariki Kusini.
Asante.
Amen. Asante. Asante.
Na mtazamaji wa NYTV, tuko katika kanisa la TAG lililoko Mbagala linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Muhiche, na tukiwa katika tukio la kusimikwa kwa baadhi ya viongozi, na anayeingia sasa hivi ni askofu mkuu ambaye ndiye mgeni rasmi ambaye atakuwa anasimika viongozi watano watakaosimikwa leo kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini pia kwa ajili ya kuzindua kamati sita za majimbo ambazo kazi yake itakuwa ni kuweza kusimamia majimbo. Anayeonekana hapo ni askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali akiwa ameongozana na katibu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, hapo akiwa anasalimiana na watumishi wa Mungu, viongozi mbalimbali na wachungaji pamoja na maaskofu wengine wa majimbo, akiwa anapeana mkono kwa ajili ya kuweza kuingia katika kazi hii rasmi ambayo inategemea kufanyika hapa katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God.
Wapendwa watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema, asubuhi maalum sana. Na wakati tunapozungumza, wageni wetu maalum wamekuwa wakiendelea kuwasili, na wakati askofu mkuu atakapofika na kukaribia kuingia katika ukumbi wetu wa shughuli, basi nitakuomba usimame, kuomba usimame, alafu tutakukaribisha kwa shangwe, kwa vifijo, kwa pambio ya moto, ili tuendelee na ratiba yetu. Lakini tunamshukuru Mungu sana, kama ambavyo tunafahamu wote, leo ni siku ambayo sasa tunapita kwenye mchakato wa mabadiliko kutoka kwa viongozi tuliokuwa nao.
Mimi nifikirie mko na atakujoin hapo.
Na ni mwenyekiti wa kanda, karibu. Na maaskofu njoni mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Basi jamani, tunashukuru Mungu askofu amefika. Wakati tunaomba tumshukuru Mungu tu kwa sababu amemlinda na ujumbe wake umefika salama. Naomba mke wangu, hebu mshukuru Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema, tunaona uzuri wako, tunaona upendo wako, tunaona ukarimu wako katika maisha yetu, katika maisha ya mtumishi wako, askofu wetu mkuu, pamoja na viongozi wote katika kanisa letu. E Mungu, tunasema asante kwa ulinzi, asante kuwatia nguvu, asante kuwa pamoja nao, asante kuwaongoza. Mungu mkuu usiyeshindwa, mkono wako umekuwa ni mkono hodari katika maisha yao. Umewatetea, umewawezesha, umewaonyesha ya kutenda kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Tunakuabudu wewe peke yako unayestahili sifa na utukufu. Tunakurudishia heshima, tunakurudishia sifa Mungu wetu usiyeshindwa, ambaye Mungu unatujali tena Mungu unatuona kwamba twahitaji mkono wako. Hata sasa wewe umekuwa ni Ebeneza katika maisha yetu yote, katika utumishi huu, katika kila kazi iliyotendeka. E Mungu, na yaweka yote mikononi mwako Mfalme. Naomba neema yako Baba iwe juu yetu, na mambo yote yanayoendelea yatendeke kwa kadiri ya neema yako inavyoendelea kuishusha. Watumie watumishi wako zaidi sana. Mungu wetu uliye mwema, tunamuombea askofu wetu, ametembea maeneo mengi katika kanisa lako Tanzania hii.
Yes. Hallelujah.
Tunaomba neema yako ikaongezeke, tunaomba upendo wako ukaongezeke, tunaomba kibali chako kikaongezeke, pamoja na kamati yake, akiwepo makamu askofu, akiwepo katibu wetu mkuu, akiwepo mtunza hazina na wake zao. Bwana, wamekuwa pamoja nao wakitenda kazi iliyo njema. Wakumbuke viongozi wote walioko mahali hapa. Bwana Yesu, nawaleta kwako na yaacha yote mikononi mwako Mungu mtakatifu, ni katika jina la Yesu Bwana wetu, na wote tuseme amen.
Amen.
Asante. Nafikiri kwa sababu muda umeshafika, niliwaomba tu.
La viongozi wanaingia humu ndani, tumshangilie Bwana na tuendelee kumtukuza Bwana. Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Ae, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Ae, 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 wa baraka, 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 Mungu wa milele. Ae, wa mapendo, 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 Mungu wa milele.
Haleluya! Wapendwa watu wa Mungu, haleluya! Ni shukrani nyingi mbele za Mungu kutupa neema kuwa mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii maalum sana ya kuwaweka wakfu viongozi wetu wa majimbo, na kwa ajili ya kuanza ratiba yetu mwalike askofu mwenyeji wa jimbo hili, Askofu Victor Tawete wa jimbo la Mashariki Kusini. Tafadhali karibu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Asanteni sana. Tunaweza tukaketi. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu aliye hai ambaye ametupa siku hii ya kipekee sana jimbo letu la Mashariki Kusini. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia nitoe shukrani kwako Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa heshima ambayo umetupa jimbo la Mashariki Kusini pamoja na kamati yako. Tunakushukuru sana. Kwa kweli ulikuwa na mamlaka ya kwenda kwenye jimbo lolote lile, lakini umetupa heshima kubwa sana sana jimbo la Mashariki Kusini. Tunajisikia kunyenyekea kwa heshima hii. Nasema asante sana, Mungu akupe afya tele. Tunakushukuru sana sana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana. Na Waswahili wanasema mwenyeji aje, mgeni apone. Hapa leo kuna upako wa Baba Askofu Mkuu. Jiandae kupokea makubwa siku ya leo. Kwa hiyo weka moyo wako tayari, tutapokea mambo makuu hapa siku ya leo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa maaskofu wenzangu wa majimbo matano na kamati zenu. Kwa kweli mmetoa ushirikiano mkubwa sana kwenye ukaribisho huu wa Baba Askofu Mkuu na kamati yake. Mungu awabariki sana sana kwa ushirikiano mliouonyesha. Lakini pia niwakaribishe wote kwenye ibada hii ya kipekee sana ambayo Baba Askofu Mkuu atakuwa akisimika viongozi siku ya leo na kuzindua kamati za majimbo sita. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana. Sasa ni heshima yangu nimkaribishe Askofu Kameta kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Hatuwezi tukamtaka Bwana na nguvu zake tukiwa tumekaa. Naomba tutarudia tena. Naomba tukae. Naomba kwa pamoja, ni asubuhi, tuanze na nguvu nyingi. Wanasema siku njema huonekana tangu asubuhi. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana nguvu zake pamoja na Bwana kwa umoja. Tena kwa umoja na kwa pamoja tutatenda. Makofi mazuri kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ili kuukomboa muda kuanzia asubuhi mapema, napenda kutoa utambulisho kwa ujumla. Nitafanya kwa mafungu na si kwa mtu mmoja mmoja, ili tuendane na baraka kubwa ambayo iko mbele yetu. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa wageni mbalimbali wasio wachungaji. Kama wewe ni mgeni na sio mchungaji, naomba usimame mahali popote ulipo, tutambue uwepo wako. Makofi kwa wale waliosimama. Asante. Utambulisho wa pili, naomba tuwatambue wachungaji wetu wote wa Tanzania Assemblies of God, wa TAG popote walipo. Kama wewe ni mchungaji, naomba usimame. Wachungaji, ukiondoa walioko kwenye kamati maalum. Si makofi na vigelegele vizuri kwa Yesu. Asante sana. Tukae. Naomba nitambue au tutambue uwepo wa wachungaji toka madhehebu mengine yoyote. Kama wewe sio mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, lakini uko hapa na umealikwa au umekuja kuitikia kuona yale yanayoendelea, mambo makubwa, naomba usimame popote ulipo, tutambue uwepo wako, wewe ni wa muhimu kwetu. Asante, labda bado wako njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba nne, nitambue au tutambue uwepo wa waangalizi wa section na kamati zao. Kila mjumbe wa kamati ya section Na kamati yake. Naomba usimame mahali pale ulipo. Kama ni mwangalizi, ni makamu mwangalizi, ni katibu, ni mtunza hazina, makofi mazuri kwao. Asante sana. Asante sana. Hawa ni viongozi wazuri wa mfano wa kuigwa wanaowahi matukio katika muda wao. Naomba mkae sasa. Niombe nitambue wajumbe wa kamati za majimbo, kwa maana ya kwamba makamu askofu wa jimbo, katibu wa jimbo, mtunza hazina wa jimbo katika majimbo yetu yote yaliyoko hapa. Hata kama umetoka kwenye jimbo jingine nje hizi haya majimbo sita, naomba usimame mahali ulipo. Tunapenda utambue uwepo wako. Asanteni sana. Makofi mazuri kwa Bwana kwa ajili yao. Asante, tunaweza kukaa. Naomba sita tutambue uwepo wa viongozi wa kijamii. Viongozi wa kijamii ina maana kama kuna kiongozi yote wa kiserikali, wa taasisi maalum au chama cha siasa, na uko hapa umekuwa mmoja wetu, kiongozi wa serikali ya mtaa, yoyote yule, naomba usimame mahali ulipo, tunapenda tutambue uwepo wako. Asante sana. Wanaweza kuwa bado wako njiani. Mungu awabariki. Na saba, naomba sasa tutambue uwepo wa viongozi wa idara za kitaifa na kamati zao. Viongozi wa idara za kitaifa na kamati zao, naomba msimame mahali popote mlipo. Asante sana. Makofi mazuri kwao, mengi sana. Asante sana. Asante sana. Na naona wengine ndio wanaingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nane, naomba tutambue uwepo wa wawakilishi wa viongozi wa mabaraza ya makanisa. Kama yupo kiongozi wa kutoka CPCT, CCT, labda TEKI, hata BAKWATA kama yupo, lakini wamekuja leo, wako pamoja nasi. Wewe ni mjumbe wa hizo moja ya mabaraza haya manne niliyotaja au jinginelo, simama hadi ulipo, tunapenda utambue uwepo wako. Wow, wow, wow. Makofi mazuri kwa Bwana. Makofi mazuri kwa Bwana. Tunao kadhaa. Na naomba tutambue uwepo wa wajumbe wa halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God kitaifa, yaani maaskofu viongozi wa majimbo. Naomba tutambue uwepo wao. Makofi mazuri kwa Bwana. Na hawa naomba kwa sababu ya nafasi yao nimtaje tu mmoja mmoja, atapunga mkono mahali pale alipo. Tunaye Baba Askofu Masao kutoka jimbo la Kigamboni, makofi kwake. Sasa namtambulisha rasmi askofu wetu mzuri, askofu mwenyeji Tawete, naomba uweze kufuka. Asante sana. Tunaye mjumbe wa halmashauri pia ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini mashariki au mashariki kaskazini, Dr. Nki, naomba usimame mahali ulipo, kutoka Tanga. Asante. Tuna mjumbe wa halmashauri mchungaji wetu Askofu Mwashilindi, naomba usimame mahali ulipo. Makofi mazuri kwao, asante. Ina maana wengine wanakuja. Na niombe tu kwa sababu hawa watakuwa na nafasi zao maalum, niombe tu tusimsumbue sana baba yetu Askofu Mkuu, tunamfahamu. Lakini niombe tu kwa sababu wamekuja na sisi ndio siku yetu ya kuwafaidi, niwaombe kamati kuu ya utendaji, naomba msimame na tutambue uwepo wenu na watoto wa kanisa hili. Wengine wanaoona kwa mara ya kwanza, makofi mazuri kwao. Asante sana, asante sana. Na Baba Askofu Mkuu, hata kama atakuwa nimekosea kidogo, kuna wimbo unasema hayaishi makosa ndiwe wa kuokoa. Kwa tunaweza tukakosea kidogo, lakini ni katika kumpendeza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niombe kutambua uwepo wa mchapakazi hodari sana ambaye anawasaidia askofu, makamu, katibu mkuu. Ni vizuri tutambue hawa ni watendaji wa makao makuu, wasimame. Naomba na Mwenje usimame, upunge mkono na watu wajue kwamba huyu ni mtu gani ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri za makao makuu. Ni manager wa makao makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema hayo, nimemaliza sehemu ya utambulisho. Ninaomba sasa ratiba iendelee ili tuendane na kila kitu katika utaratibu wake. Karibu